Utajua hujui.
Utajua hujui.
Sasa nitazilia mimba.
Utajua hujui.
Utajua hujui.
Yesu.
Ehe. Unajiona mtu hapo ulipo eh?
Kaa chini mpenzi wangu basi tuongee.
Nikae chini. Nikae chini nikifanya nini?
Basi kaa chini. Haya basi kaa.
Sikai. Unaona, unaniona nilivyo? Unaliona ili tumbo vizuri? Sasa nataka kujua neno hili moja. Unanioa unioi?
Lakini mpenzi wangu kila siku tunaongea neno moja. Nimekwambia mimba nimeiweka mimi.
Kila siku eh? Ehe.
Na mimi ndo tajua jinsi gani ya kuihudumia.
Wewe, naona unacheza na akili yangu. Unacheza na akili yangu eh? Unacheza na akili yangu. Nakuuliza tena mara ya mwisho. La sivyo, nitalala hapa mpaka kesho. Nakuuliza tena, unanioa unioi?
Okay, nimekaa nimefikiria. Nimeona sio vyema. Kwanza unatia aibu familia kuzalia nyumbani mtoto mzuri kama wewe.
Aswa, kumbe unalijua hilo fedhuli mkubwa wewe.
Na pili, unaitia aibu jamii. Kwa hiyo cha msingi, hichi kipindi nilikuwa nimekaa kimya, nilikuwa natafuta pesa mimi. Kwa hiyo hii wiki au wiki inayoanza baadaye, kabla hujajifungua tayari nimeshakuchukua. Tabasamu basi.
Nitabasamu. Mwezi wa mimba ina miezi 5.
Takuoa.
Uliniambia tu hivyo hivyo unakuja unakuja. Si ndio? Mpaka leo ina miezi 9. Sijui umepanda gari gani ambalo silioni likifika nyumbani kwetu. Mimi familia yangu mimi haitaki hichi kitu, haitaki. Mimi kaka zangu wameniambia nisije nikasubutu kuzalia nyumbani, eh? Alafu mimi sasa hivi napelekea hichi kitumbo nyumbani. Kitu gani? Kitu gani nakuuliza? Nataka kujua naolewa siolewi.
Okay, fine. Hii wiki au wiki inayoanza baadaye mimi nakuja kukuoa. Hii mimba utajifungulia kwangu.
Sasa naenda. Nikirudi hapa, yaani unifuate wewe kabla sijakufuata mimi. Nikikufuata mimi,
Sawa, sawa, nitakuoa mpenzi wangu nini sawa. Nitakuoa.
nitakuhamishia hii mimba ujue.
Haina shida, nitakuoa.
Ho.
Nitakuoa mpenzi.
Wewe unijui vizuri wewe.
Wewe usio na wasiwasi, mimi si ndo muoaji.
Mimi mtoto wa kipare wewe, nitakuhamishia hii mimba wewe.
Huwezi ukazalia kwenu hata siku moja.
We. Hapo hapo ulipo. Tena heli nimekukuta kweli, mguu utokao mtume kauombea. Za kuniweka usiku wa jana kutwa mpaka leo hii mpaka saa hizi saa 10 usitokee, unamaanisha nini?
Sasa mpenzi wangu, niliogopa kukusumbua usiku wote ule, usiku wa saa 8, nikutembeze na tumbo limekuwa kubwa hivi.
We mwanaume unajitoa ufahamu.
Takutesa mama wewe, karibia ujifungue. Sawa? Ndio maana nikasema ngoja nimwache mtoto watu akatulie nyumbani, nisitembee naye usiku wote huu, acha upumbavu. Umeona? Ndio maana yani sikutaka kukusumbua kabisa.
Sasa sikia. Umeelewa? Muda kipindi tunapiga poka ulikuwa unamaliza maneno yote. Sasa saa hizi naomba tendo la poka lile hili kwetu. Sasa kaka yangu anahitaji amjue baba. Kwa hiyo naomba unijibu hili moja. Unanioa unioi?
Asikiliza sasa mpenzi wangu. Mimi swala la kukuoa ndo liko kabisa kwenye ratiba yangu. Sasa juzi kipindi na kuacha pale kwa nani afu kaondoka nyumbani, si ndivyo? Nilikuwa natafuta pesa. Sitaki uzalie nyumbani, utatia aibu. Sijui umenielewa? Na pia utaitia aibu jamii nzima kiujumla ukizalia nyumbani, sawa? Kwa hiyo mimi mpenzi wangu nataka nikuoe.
Unasema kweli?
Kweli kabisa, sitaki uzalie nyumbani, utatia aibu.
Kwa hiyo kweli?
Kweli kabisa. Ndani ya wiki, yani kama sio wiki hii mwishoni, basi wiki inayoanza mimi nakuja kutoa mahari, sawa?
Kweli.
Sawa.
Unasema kweli?
Kinatabasamu vizuri.
Unakuwa baba mtoto.
Ya, kwa hiyo sasa hivi wewe nikuombe uende nyumbani. Usio na shaka kabisa na kuoa kabisa mpenzi.
Sasa mimi naondoka. Sasa unaanza tena kuja kuna nina mtoto wenyewe naye mtundu.
Kanapiga mateke. Kanapiga mateke. Kama sio Messi huyu, Ronaldo. Kama sio Ronaldo, Samatta. Samatta huyo.
Kagere.
Kagere. Baada ya wiki moja.
Nakusubiri.
Ndani ya wiki? Ndani ya wiki?
Nakusubiri.
Ndani ya wiki hiyo? Nitakuoa. Bye.
Oloko.
Bye.
Wewe mwanaume.
Yesu. Oh, hey.
Jamani mpenzi wangu, mbona uko juu juu kama moto wa kifuu?
Na umenitia mimba uonekani. Kwetu huji na ulisema unakuja mpaka leo hujaje. Kwa hiyo nataka kujua kaka yangu kule kaja juu. Nilipokuwa natoroka mimi najifanya naenda shule na kuja kwako umekatisha masomo, nachotaka kujua unaenda kwetu au uendi?
Sasa mpenzi wangu, mimi si nimekwambia nitakuoa, usizalie nyumbani.
Nisizalie nyumbani. Tokea umeniambia unakuja huu mwezi wa ngapi unapita?
Si mwezi wa 5 tu na kwani hela sina.
Mwezi wa 5. Kwako wewe ndogo, hujui nakula nini, hujui mwanao anaendeleaje, mwanaume wewe wala kunitafuta wa muda huna. Wewe ulichokuwa umekaa unatafuta pesa, pesa zenyewe ziko wapi?
Lakini mpenzi wangu tusameane, hayo ni makosa madogo madogo, sawa? Huu ni mwezi wa ngapi? Mimba ina miezi wangapi?
Hii una mwezi wa 7 sasa hivi.
Sasa wa 7. Ikifikisha miezi 8 tu pap.
Mpaka miezi 8 ndio nioe.
Kuwa mwelewa basi mpenzi wangu, si nimeshakwambia nitakuoa.
Nakuuliza swali, kwetu utakuja lini?
Nimekaa nimefikiria nikasema wewe ukizalia nyumbani kwa kaka yako utatia aibu familia na pia utaitia aibu jamii inayokuzunguka.
Kumbe unalijua eh?
Nikasema ngoja nitafute pesa nije nikutolee mahali nikuoe.
Tokea mwezi wa kwanza unaniambia hizo pesa hujazipata.
Mwezi wa 7 nakuja kutoa mahali. Mwezi wa 8 tunafunga ndoa, sitaki uzalie nyumbani.
Utaki nizale nyumbani eh?
Ewe.
Kakaangu kaja juu kama mtu akifu. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda kumuelezea kaka. Sasa sio mwezi wa ngapi unapita hauonekani. Nikija tena hapa nitakunyamavi hapa mpaka Mbezi, sawa?
Aya, believe me is true. Nitakuoa.
Utanioa eh?
Nitakuoa.
Lini?
Mwezi wa 8. Sasa sikia, mwambie shemeji nitakuja mwezi wa 7, sawa?
Kuja mwezi wa 7 eh? Na usipokuja mwezi wa 7 familia yangu.
Nitakuja. Nitakuja jamani.
Yaani usipokuja usinitafute. Na huyu mtoto hata akizaliwa usihangaike naye, sawa?
Sawa, haina shida. Haina shida.
Sasa naenda kuongea na kaka, alafu ule wako mwezi wa ngapi usitokee.
Aya, kwa heri.
Aya, naondoka.
Umsalimie shemeji.
Sasa ule wako usionekane mwezi wa 8.
Ataonekana mpenzi, nakuja kutoa mahali.
Na ndio hivyo nakwambia kaka.
Wasalimie wote.
Yaani usipoonekana nitakuja kufanya vurugu hapa, nitafungia mtaa, sawa?
Haina shida.
Nakwambia.
Mimba, mimba. Muoaji da hapa. Enda huko Singida.
Tembea bwana. Wewe wewe. Mnamaliza maliza ugali tu huko nyumbani, mimi kila siku nalalamika kuhusu nani hapa. Yuko wapi? Ndo huyu.
Ndio huyo kaka.
Ndo huyu.
Ndio huyo huyo.
Kaka kaa chini hapa. Hivi wewe brother, hivi uone hata aibu? Yaani unashindwa kuelewa kabisa kama huyu bado mtoto mdogo. Huyu anakaa nyumbani, mimi ndo namlisha na nitegemea kwa kila kitu. Unamtia mimba wa mtoto kweli? Wewe una akili timamu unamtia mimba mdogo wangu? Eh? Huoni kama huyu bado mdogo ananitegemea unamtia mimba haya? Kijumba chenyewe unachokaa ndo hichi. Mimi nitegemea hapa akati mimba napendeze, niende huko nikanywe bia nile mikuku nile minyama, unamtia mimba wewe maskini mwenzangu?
Tusameane tu bure blaza. Kwa sababu
Sikiliza, nisikilize bwana. Hapa hakuna cha msamaha. Yaani hapa kwanza nina mitihani, mitihani kweli kweli. Leo inaniuma. Huyu mdogo wangu mdogo kati wa mimba. Huyu hapa tena mkubwa kati wa mimba. Yule pale kati wa mimba. Yaani hapa nilikuwa naanza na wewe, kwa huyu hapa nikitoka naenda kwa bwana huyu.
Bwana wangu mie?
Ndio bwanako wewe.
Ndo huyu huyu.
Ndio huyu.
Ndo ana mimba hii.
Ina maana umepiga dabo dabo? Wewe umepiga dabo? Umepiga dabo dada yangu? Dada zangu umepiga dabo, yaani watu wawili umepiga dada zangu, umetia mimba dada zangu. Dabo, unapiga dabo.
Punguza jazba shemeji, wewe shemeji yangu. Mambo yameshatokea sasa.
Wewe mwanaharamu wewe, mpaka mdogo wangu.
Yaani kumbe umetembea hadi na dada yangu wewe.
Ha, tulieni mimi nimnyoshe. Kwa hiyo umepiga dabo. Wale wawili wote dada zangu umewapa mimba wewe, si ndio? Dada zangu wote wawili.
Sio wawili tu. 3 4 4.
Na wewe tena? Kwa umepiga triple. Umepiga triple.
Sasa mimi jana si kwani halizi haifunguki?
Ah.
Uende wapi?
Biaje kwa umetia mimba wote watatu? Triple umetia mimba.
Wewe mwanaharamu wewe.
Hata haya huna.
Wadogo zangu wote watatu.
Msameheni.
Sawa. Sawa.